Kristo alikuja, aliwakuta watu wana wachumba wazuri, lakini bado hawana majibu. Kristo alikuja, aliwakuta watu wana nyumba nzuri, lakini bado hawana majibu. Kristo alikuja, aliwakuta watu wamesoma, wana kazi nzuri, wengine wameajiriwa serikalini, wengine wameajiriwa TRA wakina Zakayo, lakini bado walikuwa hawana majibu. Kristo aliwakuta watu wana watoto mapacha, lakini bado hawana majibu. Kristo alikuja, aliwakuta watu wana nyumba nzuri zina marumaru za dhahabu, lakini bado hawana majibu. Kristo alikuja, aliwakuta watu wana utajiri wa kila namna, lakini bado walikuwa hawana majibu. Kristo aliwakuta watu wana kila kitu ndani, lakini bado hawana majibu. Kristo akaamua afe msalabani, alete kitu kilicho zaidi ya wachumba. Kristo aliamua afe msalabani, alete kitu kilicho zaidi ya nyumba. Kristo aliamua afe msalabani, alete kitu kilicho zaidi ya pesa, nyumba, magari, watoto, kilicho zaidi ya utajiri wa dunia hii. Kitu hicho ni nini? Ni ukombozi wa roho. Yaani kuacha dhambi ndiko Kristo alikoleta, kusamehe dhambi ndiko Kristo alikoleta. Yaani ile damu ya Kristo iliyomwagika msalabani, lengo lake sio ili kutupatia wachumba, lengo lake sio ili kutupatia nyumba, lengo lake sio ili kutupatia mali, kwa sababu mali zilikuwepo, lakini hazikuweza kutosheleza moyo, hazikuweza kushibisha moyo, hazikuweza kutufanya tujione tayari kwa hapa tumeshafika, kwa hapa sasa tayari, yani kujisikia utoshelevu. Pamoja na kuwa na chochote bado hatukutoshelezwa. Maanake Kristo alileta damu yake ambayo kazi yake ni kusafisha roho zetu. Yaani roho ikishakuwa safi, hata kama hauna hela unajisikia raha kuliko tajiri wa aina yoyote. Roho ikishasafishwa kwa damu ya Yesu, unakuta unajisikia raha hata kama huna chochote. Hicho ndicho Kristo alicholeta. Alipoona watu wana kila kitu lakini bado hawana raha, alipoona watu wamesoma lakini bado hawana amani, alipoona watu ni matajiri lakini bado ni watumwa wa dhambi, Kristo akaamua hapa, hebu nife msalabani. Kristo alipoona utajiri wa watu umeshindwa kuwatoa watu kwenye dhambi, Kristo akaamua wakomboe kwa kufa kwake. Kwa hiyo Kristo hakuleta wachumba, Kristo hakuleta utajiri, Kristo hakuleta mali, Kristo alileta ondoleo la dhambi. Kristo alikuja kuhubiri watu toba iletayo ondoleo la dhambi, ambalo hilo ondoleo la dhambi likagharimu maisha ya Kristo Calvary pale. Kristo akamwaga damu yake ili tupate ondoleo la dhambi, kwa sababu ondoleo la dhambi ndio utajiri unaweza kumpa mtu raha kuliko pesa. Ondoleo la dhambi ndio alioleta Kristo, ambao ni utajiri kuliko utajiri wa migodi, kuwa na migodi kila mahali. Ondoleo la dhambi ndio raha kuliko mme. Ondoleo la dhambi ni raha kuliko mke. Ondoleo la dhambi ni tulizo kuliko nyumba. Kwa hiyo Kristo alileta ondoleo la dhambi, ambalo hilo ondoleo la dhambi ni la thamani kuliko chochote. Yaani vingine vyote Yesu alivikuta. Hakuna kitu ambacho nakiona kwenye dunia hii ambacho Yesu hakukikuta. Vyote, magari unayoyaona Yesu aliyakuta. Tofauti yake ni teknolojia tu, lakini vitu ni vile vile. Biblia inasema kwamba hakuna jipya chini ya jua. Yaani teknolojia zote unazoziona Yesu alizikuta, lakini hazikuweza kutuliza mioyo ya watu. Watu walikuwa na smartphone lakini bado walijaa umalaya kwenye vichwa vyao. Watu walikuwa na iPhone 16 lakini bado walikuwa bado hawana majibu. Wakawa na chati tu mitandaoni humo, wanadeti na wake za watu na waume za watu kwa sababu hawana majibu. Yaani iPhone 15, iPhone 16 zote Yesu alizikuta, lakini bado watu aliwakuta watu wanahangaika nazo, wanahangaika na wake za watu, wanahangaika na waume za watu, wanahangaika na umalaya, pamoja na kwamba wana iPhone macho matatu, lakini bado hawana majibu. Hicho ndicho kikamfanya Kristo aamue kufa msalabani ili awape watu kitu kilicho cha thamani, kilicho cha muhimu kuliko iPhone 16, kuliko iPhone macho matatu, macho manne, macho 10, macho 40, macho 50. Kristo alileta kitu kilicho cha thamani kuliko magari aina yoyote, yaani kitu kinachoweza kutuliza moyo mahali ambapo gari limeshindwa kutuliza moyo. Yesu alileta wokovu Unaweza kushibisha moyo mahali ambapo iPhone 16 imeshindwa kushibisha moyo. Kristo alileta kitu ambacho kinatosheleza moyo mahali ambapo ajira, kazi, nafasi ulionayo imeshindwa kutuliza moyo. Hicho ndicho Kristo alileta, kikamfanya Kristo agongomee msalabani. Hakubali kuteswa, kuuawa, kumwaga damu yake ili atupe ukombozi, yani ondoleo la dhambi. Ondoleo la dhambi. Ndugu, umekosa la kwenye hiyo pesa, umekosa la kwenye hiyo nyumba, umekosa la kwenye huyo mke, umekosa la kwenye chochote ulicho nacho. Ni kwa sababu hapo ulipo umebeba mzigo mzito, mzigo mzito ambao Yesu alikuja msalabani akafa ili akutue huo mzigo. Mzigo huo ni dhambi. Yaani ukishatua dhambi unaanza kujisikia raha hata kama una chochote, kwa sababu kinachofanya usijisikie raha ni mzigo uliobeba. Mzigo uliobeba, huo mzigo wa dhambi. Hakuna pesa unaweza kukutua huo mzigo wa dhambi uliobeba. Hakuna mke anaweza kukutua. Ndo maana hakuna mke anaweza kukupa raha ikawa ni raha endelevu mpaka unaingia kaburini. Raha za wanawake, wanaume, raha ya pesa ni ya kitambo, raha ya nyumba ni ya kitambo, ni ya muda, ina kikomo. Lakini Kristo alileta namna itakayokutua mzigo, alileta wokovu utakaokutua mzigo ambao ukishatua huo mzigo, uwe na vitu usiwe na vitu, unajisikia mwepesi, unajisikia na amani, unajisikia furaha, hata kama una chochote, hata kama hauna kitu, unajisikia mwepesi. Kwa Yesu alileta wokovu. Ukiukataa wokovu, hata uwe umbo namba 40, umbo namba 8, namba 30, bado hali ni ngumu. Ndugu yangu, ukikataa wokovu, hata uwe na maduka, bado maduka hayawezi kukutua mzigo uliobeba. Hakuna duka linaweza kukutua mzigo wa dhambi uliobeba. Ndio maana pamoja na duka ulilonalo, pamoja na mali na chochote ulichonacho, bado unaona maisha bado ni kama hujayafikia, sababu maisha yana spidi, sio mchezo. Hata uwe na ndege ya kufukuzia maisha, huwezi kuyakamata maisha, kwa sababu maisha yana spidi kali kweli kweli. Yaani maisha unaweza kuyafukuzia na ukayapata ukiwa na Yesu, kwa sababu maisha hayako kwenye pesa, maisha hayako kwenye nyumba. Watu wana nyumba lakini bado wanatafuta maisha. Watu wana pesa lakini bado wanatafuta maisha. Watu wana wake lakini bado wanatafuta maisha. Watu wana kila kitu bado wanatafuta maisha, kwa sababu maisha hayako kwenye pesa, maisha hayako kwenye nyumba, maisha hayako kwenye chochote, maisha yako katika Kristo. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 19 anasema kwamba tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Yaani tubuni basi mrejee, tubuni mrejee, ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Manake kumbe burudiko la kweli aliko kwenye nyumba ile, burudiko la kweli aliko kwenye elimu ile, burudiko la kweli aliko kwenye pesa zile, burudiko la kweli aliko kwenye mke yule, burudiko la kweli aliko kwenye cheo kile. Burudiko la kweli liko katika toba liletalo ondoleo la dhambi. Ndugu yangu, hakuna siku utakao kuja kupumzika kama siku ambayo utaamua kutubu dhambi, kama siku ambayo utaamua kuacha dhambi, kama siku ambayo utaamua kuacha umalaya, kama siku ambayo utaamua kuacha uzinzi, ulevi, kuacha njia za panya. Siku hiyo utajisikia furaha, utajisikia amani kuliko siku zingine zote ambazo umewahi kupata labda pesa, kupata utajiri. Hizo raha zingine zote ni za kitambo. Mwimba tenzi anaimba anasema, na furaha tutaiona mioyo ikitakata sana. Yaani furaha tutaiona tukipata mke sio aina fulani, furaha tutaiona tukipata pesa kiasi fulani, furaha tutaiona tukijenga nyumba aina fulani, furaha tutaiona mioyo ikitakata sana, mioyo ikitakata sana. Kwa hiyo Kristo alileta ondoleo la dhambi, alileta utakaso wa dhambi, kwa sababu alijua kwingine kote hakuna majibu, lakini katika utakaso pekee.